Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini Simba dhidi ya Mtibwa na wenyewe 0-0. Aha, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, mgumu wake ukielezwa kwa sababu ya uwanja kwamba ukuwa mzuri sana. Mjadala unahama kwa kiasi kikubwa. Tumemwona Clatous Chama akiingia kwa mara ya kwanza toka ajiunge na timu yake kwenye dirisha dogo hili la usajili, amecheza kaonekana. Bwana Geoffrey Mwamnyanyi, Chama ni yule yule.
Chama ni yule yule.
Ukiangalia namna ambavyo anaichezesha timu, namna ambavyo alikuwa anaenda kutafuta mipira anaisambaza, bado unaona kwamba Chama ni kama ye na Simba muunganiko ule ule. Unaweza ukajiuliza amekuwa na muda mfupi na kocha Pablo, lakini zile touch zake zinajieleza kwamba yule ambaye tulimuona kwenye msimu uliopita kabla hajaondoka ndio huyo ambaye tumemshuhudia kwa uchache hii leo.
Naona mpaka watu wengine wameanza kupiga kelele kwamba kwani Chama hakuanza tangu dakika ya kwanza ya mchezo.
Oho. Kwa sababu jambo ambalo linaonekana ni kwamba kulikuwa kunakosekana yes, kiungo mchezeshaji.
Playmaker. Naona, yes, kiungo mchezeshaji, na unaona alivyoingia amebadilisha kabisa kwenye eneo la katikati. Watu wamekuwa tena wamekuwa sio direct, ila kumekuwa kuna creativity kubwa sana imeongezeka. Unaona mpaka ma central defenders wa Mtibwa Sugar wanapata changamoto namna gani ya kukimbia na mikimbio ya Chama. Uzuri wake ni kwamba kuna wakati unapofikiri atakuwa yuko juu na mkuta yuko chini amedrop. Kuna wakati unaofikiria yuko chini na mkuta yuko juu amesha switch. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa namna hiyo na watu wengine wanapata uhai. Nadhani kama ameonyesha mchezo kama huu kwa siku ya kwanza tangu ameondoka, yani tangu ameiacha Simba, nadhani Simba imeongeza kile kitu ambacho ilikuwa ina miss kwa muda mrefu. Na hapa leo pengine naweza kusema labda uwanja na wenyewe umechangia kutoona ubora zaidi wa wachezaji wengi ambao tumeona hapa. Tumeona namna ambavyo kina Kihimbo wamekuwa wanateseka, kina Sakho ana dribble mpira anafikiri yuko kama kwenye uwanja wa Mkapa huku ili aingie nao moja kwa moja, anajikuta yeye katangulia. Ngoma anaiacha nyuma. Kina Bernard Morrison unamuona anavyokuwa, yani wachezaji wa Simba kwa sababu wamekuwa na haja ya matokeo kwa sehemu kubwa, wamekuwa wanafikiria kwenda kwa nguvu sana, wakati uwanja pia uaccelerate movement zao ambazo wamekuwa wanazifanya. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kidogo kwa kweli kwenye eneo la miundombinu, lakini tumeshuhudia mechi safi. Mtibwa wamekuwa na nidhamu kubwa kwenye kujilinda na imewasaidia kupata hiyo pointi moja.
Salama. Pamoja na yote tukimzungumzia mchezaji kama Bernard Morrison, mwalimu anapompa majukumu ya kuingia uwanjani, bila shaka yoyote ni mchezo ambao uhitaji wake mkubwa ni wa alama tatu toka tulivyoanza kuangalia mwanzoni tu kwenye kikosi kwa kuanza kuwapanga washambuliaji wawili, lakini Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kuchezea mpira na mipira mingine alikuwa licha ya uwanja ambao ni sababu, lakini mipira mingine ilikuwa haina sababu ya yeye kufanya hivyo. Namuuliza, unajiuliza mchezaji mwenye kiwango kama chake, kuna wakati ni kama aimjii ile akili kwamba sasa hapa anaicheza kwa ajili ya timu na anakuwa anatengeneza kama ni jambo binafsi hivi, au mimi naifikiria tofauti?
Ya kwanza ukijudge performance ya Bernard Morrison leo hii tangu muda ameingia na mpaka mechi inamalizika, sio Morrison yule ambaye watu wengi labda wangetegemea kuona anafanya vitu vyake. Na moja changamoto kubwa ni uwanja, ambapo kama nimemsikiliza vizuri Awadhi, kocha wa Mtibwa, amelalamikia pia hiyo changamoto. Maana yake jambo la kwanza ni hapo, lakini unaweza kusema kwamba mbona Benjamin Mkapa alicheza vizuri na mvua ilikuwa imenyesha. Ile ni Benjamin na hapa ni Manungu Turiani. Hata ile level ya uwanja pia imekuwa tofauti. Kuna baadhi ya movement nyingi sana za Simba zilikufa ambazo zilikuwa zinakwenda kuwa za hatari kwa sababu mpira ulikuwa unakwama katika vituo na kujikuta washambuliaji labda wanakuwa wako mbele, mpira uko nyuma. Kwa hiyo moja sababu ya kwanza ni hiyo, lakini sababu ya pili nadhani pia namna gani ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaamini kwamba angeweza kubeba timu katika mabega yake muda mwingi, vitendo ambavyo alikuwa anafanya Kihimbwa, kwa maana akipata mpira alikuwa anachelewa kutoa, alikuwa anajaribu labda kukota kwa muda mrefu.
Akiamini kwamba anaweza kuwa hatari zaidi akiwa na mpira mguuni na mpira akiwa anamiliki yeye, ikawa inaikosti Mtibwa. The same pia kwa Bernard Morrison. Kuna movement ambazo alikuwa anazifanya ambazo alikuwa akimiliki mpira, anasema labda atafanya tukio hili ama atatoa pasi, alikuwa anashindwa kufanya hivyo kwa wakati. Kwa hiyo nadhani ile mentality ya kwamba naweza kubeba timu mgongoni, naweza kufinya watu watatu kwa wakati mmoja nikatoa pasi ya mwisho ambayo itakuwa nzuri zaidi mara baada ya kulainisha kazi, kitu ambacho leo ilikuwa ni siku ngumu kazini. Kwa hiyo ukiniambia Morrison labda leo amefanya utoto mwingi, hapana, ila hakuwa na wakati mzuri kulingana na mazingira aliyokutana nayo kwenye mechi husika.
Naam. Mwamnyanyi, tusalie kwanza hapo kwa Morrison. Kila mambo ya kuchezea mpira na mbwembwe nyingine inategemea na uwanja. Uwanja wakati anaingia anajua kabisa kwamba huu si uwanja rafiki wa kuongezea zile njonjo za kucheza na jukwaa. Hakupaswa kubadili pengine mawazo yake na kuona kwamba sasa ni wakati wa walao kuichezesha timu kwenda mbele, kwa sababu mipira mingi unaona alikuwa akinyaka Morrison, lakini ilikuwa inapotea tu.
Washabiki huwa wanapatia kila mahali ambapo mchezaji huwa anakosea,
Naam.
na huwaga wanaona alternative kila mahali ambapo mchezaji alikwama kuona hiyo alternative. Unajua kuna kariba, kuna kitu kinaitwa kariba kwenye uchezaji au kwenye maisha ya mtu, kwenye kazi. Hivyo unavyomuona Bernard Morrison anacheza ndivyo hivyo ambavyo huwa anacheza muda wote wa kucheza kwake mpira. Na uchezaji huu ambao ameucheza leo ndio uwaga unaonyesha uhatari wake muda mwingine wote ambao amekuwa akicheza mpira.
Haijalishi uwanja uko namna gani.
Kwa hiyo kwa mfano uwanja ungekuwa bora namna hiyo alivyokuwa anacheza leo, ungeona kwamba Bernard Morrison amefanya kitu kizuri zaidi au kikubwa zaidi kuliko ambavyo sasa hivi tunaanza kumdescribe kwamba kuna kitu amemiss, pengine angebadilika kucheza. Sasa nimeanza kwa hilo neno kariba. Kariba haibadiliki kwa haraka kama ambavyo tunatarajia, tunafikiria. Yaani unamuona Sakho alivyokuwa anakimbia na mipira afu anaiacha nyuma. Unamuona Bernard alivyokuwa anajaribu kutaka kudrive afu anapata changamoto. Unamuona Kanuti alivyokuwa anajaribu kutaka kucheza baadhi ya mipira anapata changamoto. Sio kitu ambacho mtu anaweza akakibadilisha kwenye mchezo mmoja hata siku moja. Kwa hiyo tunaposemaga kwamba sehemu ya kuchezea iwe nzuri, maana yake ni kwamba ili kila mtu akupe kile ambacho anacho katika uhalisia wake. Ukimtaka abadilike kucheza vile, huyu atakuwa sio yeye. Kwa hiyo kwa mfano kwenye uwanja kama huu, nafikiri kwa ni kazi ya mwalimu tena, sio kazi ya kina Bernard Morrison. Uwanja hauruhusu acceleration ya mpira. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunatumia mipira mirefu, tupige cross, tugombanie, ikidondoka watu tuweke kambani. Lakini kwa kuwa na wachezaji ambao ni wa aina hiyo akina Bernard Morrison, automatically hutopiga cross. Kuna Abdi Banda ana kimo kizuri, kuna Ame Ibrahim ana kimo kizuri. Ukipiga mipira mirefu alafu na Bernard Morrison akawa anacheza kwenye hilo eneo la katikati, atakayenufaika hapo ni Meddie Kagere na Chris Mugalu kwa mara ya kwanza, au Meddie Kagere na John Bocco kwa mara ya pili. Wengine wote wanaobakia, Sakho mfupi, Bernard Morrison mfupi, ukienda pembeni sijui Chama Haruki mfupi baada ya kuingia. Labda mwingine ambaye anaweza kukusaidia kukuofa yuko kitu cha nyongeza ni Kanuti ambaye ana hiyo tabia ya kwenda hewani kuweza kucheza mipira ya header. Lakini ukiangalia Kanuti alikuwa anacheza peke yake kwenye box la chini. Kwa hiyo hakuwa na hiyo option ya kuambiwa asogee juu. Akisogea juu unawa expose, unawaacha wazi Enoch pamoja na Onyango na baadaye Kennedy. Kwa hiyo ingekuwa ni threat kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo hicho ambacho unaona wamecheza leo Bernard Morrison ndicho ambacho waga ni kitu bora kama miundombinu ingekuwa iko sawa sawa.
Naam. Kuna mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya kiufundi, si ndio? Clatous Chama aliingia pamoja na Bernard Morrison, lakini waliotoka katika sababu ambayo alifanya akatoka Hassan Dilunga pamoja na Chris Mugalu. Swali langu lipo kwa Mugalu. Kutoka wakati yeye ndio kwa kiasi kikubwa ukiangalia kwa kimo cha Banda pamoja na Ame alikuwa na win mipira mingi zaidi Mugalu wakati anacheza. Inawezekana ilikuwa inafika kwa uchache kwa sababu hakuna huduma ya kumfikishia, lakini alikuwa ile ambayo inamfikia anaipokea kwa wakati na atatoa hata hiyo pasi zenyewe. Nirejee kwako Salama, unaona kwamba alistahili Mugalu kutolewa kuka
Alistahili kwa sababu ya aina approach ambayo mwalimu kipindi cha pili alikuja nayo.
Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza kulikuwa na washambuliaji wawili ambapo alikuwa anasimama Meddie Kagere pamoja na yeye. Lakini yeye bado hakuwa mshambuliaji namba 1 licha kwamba walikuwa wawili.
Sawa.
Na kama uliangalia vizuri kipindi cha kwanza muda mwingi ulikuwa unamuona anabadilishana upande. Either Hassan Dilunga aje eneo la kati, yeye anasogea pembeni zaidi. Maana yake kitendo cha Hassan Dilunga kutoka katikati kuja eneo la katika, kutoka eneo la pembeni kuja eneo la katikati, kwanza alikuwa anaongezeka zaidi ya viungo ambao Simba alikuwa nao, lakini Mugalu alikuwa na lazimika either kuwavuta baadhi ya mabeki, either beki wa kati namba 4 au beki wa kushoto na namba 3, kwa maana ya akiwa upande wa kulia, kwa maana akiwa upande wa kushoto, kwa maana ya kutengeneza mazingira kama mimi nimekuja pembeni, nifuateni mimi ili nivutie nafasi ambayo Meddie Kagere bado yuko juu, Hassan Dilunga atakuwa anacheza pale nyuma yake au atakuwa anacheza katika hilo eneo la karibu. Kwa hiyo kwa mazingira yalivyokuwa kipindi cha kwanza, Mugalu licha kwamba walikuwa ni washambuliaji wawili, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kutengeneza mazingira kwamba Meddie Kagere katika eneo la mwisho anakuwa mchezaji huru kama atapata pasi au atapata mpira ambao utamfanya yeye either kumface moja kwa moja mlinda mlango, kitu ambacho nao pia Mtibwa uliingia kwenye huo, hawakuingia kwenye huo mtego. Muda mwingi unamuona Meddie Kagere yupo katikati ya mabeki wawili wakati wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo alivyoona hiyo approach imefeli, kwa maana ya licha kwamba Mugalu anakwenda pembeni, lakini hakuna mabeki ambao wanasumbua kwenda kumtazama zaidi, na akajikuta target man wake ambaye ni Meddie Kagere anaendelea kusakamwa na walinzi wawili mfululizo. Akaamua kumpunguza Meddie Kagere, kumpunguza Mugalu na kuingiza watu ambao wana kasi, ambao hawawezi kusimama sehemu moja, kitu ambacho Mugalu hana. Yaani kwa mfano kimeka Mugalu na Bernard Morrison, kasi alionayo Bernard Morrison tofauti na ambayo yuko nayo Mugalu, lakini pia hata skills Morrison yupo better zaidi kuliko Mugalu. Kwa hiyo mwalimu aliamua kufanya hivyo na kuingiza mtu katika eneo la pembeni ambaye ana kariba ya kuwa na mashambulizi ya haraka zaidi, lakini pia ana skills na kutosha.
Naam.
Lakini kwa nini pia aliingia Chama? Tayari pembeni una Sakho, tayari pembeni una Bernard Morrison. Unahitaji mtu ambaye anaweza kuwa na akili ya utulivu kuja kutengeneza nafasi aidha za wazi kwa kutokana na unyumbulifu wake, lakini pia kuja kuwa na mtu ambaye anaweza kushuka akiwa hana pressure kubwa ambayo inaweza kufanya timu ikanyumbulika. Kwa hiyo kwa mazingira ya sababu yaliyofanyika na aina Simba alivyokuwa anacheza, ilikuwa ni sahihi kumtoa, lakini pia kumtoa Mugalu na kumwacha Meddie Kagere peke yake ambaye pia alikuwa anacheza nyuma ya viungo watatu, tunaweza kusema hivyo washambuliaji. Kwa maana pembeni Sakho, pembeni Morrison, nyuma yake kuna mtu kama Chama, lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa anapanda na kushuka, mtu kama Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi alivyo, nadhani mwalimu alikuwa sahihi, ila namna gani ambavyo leo uwanja kwa kiasi kubwa umewanyima Simba matokeo, lakini pia utulivu wa wapinzani umewanyima pia Simba matokeo.
Naam. Mwamnyanyi, una la kuongeza hapo?
Yes, nilikuwa nataka kusema kukazia pointi ya Salama.
Naam.
Approach ya mwalimu ya kwanza ilikuwa inaonyesha amegundua aina ya uwanja ambao anacheza nao.
Sawa.
Ndio akaweka twin strikers kwa maana ya Medi pamoja na Mugalu. Kazi kubwa yao ilikuwa ni kwamba wacheze kwenye lile box, alafu apate mipira kutoka kwenye wings, ama zipigwe cross na Dilunga au na Sakho au na Gadiel Michael au na Shomari Kapombe. Ukiangalia kwa namna ambavyo majukumu aliyokuwa assigned Mugalu kipindi cha kwanza, akawa anaikosa hiyo huduma ama kutoka kwa Shomari Kapombe au kutoka kwa Gadiel Michael, ambao kwa sehemu kubwa ndio walitakiwa waipandishe timu ama waichezeshe timu kwa mipira ya aerial balls ili Sakho na Bernard Morrison waingie kwenye zile half spaces.
Na kimsingi eneo ambalo alikuwa anatoka mipira namna hiyo ni kwa Shomari peke yake, kwa Gadiel si sana.
Au kuona kama iko kitu kinatokea.
Naam.
Kwa hiyo kilichokuwa akalazimika Mugalu aanze kudrop, aende wide, atafute mipira aingie nayo kwenye box. Sasa ukiangalia kwa nature ya uwanja ilivyokuwa inakwenda, timu ikiwa inacheza alafu unakwenda wide alafu unataka kuingia ndani na energy nayo inapungua. Kwa hiyo alichofanya mwalimu ni kubadilisha mpango wa mchezo. Mpango wa mchezo unataka mtu ambaye atatengeneza nafasi kutokea katikati. Ndio anaingia Chama. Sasa Chama ameingia, baadaye anakuja kuingizwa John Bocco. Maana yake ni kwamba mwalimu alikuwa na mipango yote miwili kwa wakati mmoja. Aerial balls zichezwe na kina John Bocco, lakini katikati pia zitengeneze nafasi na za kina Clatous Chota Chama. Tutamlaumu watu wengine, wanaweza kwa mfano kama hujawahi kucheza mpira wa miguu, unaweza ukamlaumu mwalimu kwamba sijui amechezesha hawa, amechezesha hawa, lakini kama umeucheza mpira wa miguu kwa hali ya halisi ya uwanja jinsi ilivyokuwa, kitu pekee ambacho kingeweza kupatikana matokeo na ambacho unaisifu defense ya Mtibwa Sugar ni kwenye mipira ya juu, na wala sio kutengeneza mipira kutokea nafasi za chini, kwa sababu kila ukijaribu kufanya movement Ama wewe utengeneze body balance ya kwako afu mpira ukuzidi acceleration, au mpira uwe na spidi kubwa kwako wakati wewe umeshindwa kubalance mwili wako. Ndicho kinakuta kina Sakho, kinamkuta Bernard Morrison. Ukitaka kudrive unakwama, ukitaka kwenda unajikuta umekwenda wewe, mpira umeuacha.